Sehemu ya 11 ya simulizi inayokwenda kwa jina la Maimuna. Karibu msikilizaji, tusonge mbele katika simulizi hii, ikiwa leo tunaitazama sehemu ya 11 ya simulizi hii. Nikukumbushe tu kwamba endelea kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa tunapokuwekea simulizi hii. Karibu katika sehemu ya 11 ya simulizi inayokwenda kwa jina la Maimuna.
Mara nikajiuliza, lakini najua nini kuhusu huyu Denim? Vipi akiniacha kwenye mataa? Nilijiuliza, lakini mbona yeye ananijua sana? Hawezi mfuatilia mtu asompenda bana. Atakuwa ananipenda huyu, acha niwe naye, liwalo na liwe. Niliamka nikaoga, nikaagiza msosi, ukaja nikala, nikalala tena. Muda huo huo Roman akatuma pesa na ananichatisha. Mimi naona ananisumbua tu, najibu kiufupi tu. Denim alirudi jioni, nilifurahi sana kumuona. Nilimkumbatia na kumpa mabusu moto moto. Tukaishia kitandani, yani Denim alikuwa anapenda sana. Nikaona sasa nimuulize Denim mpango wake na mimi kwa mara nyingine. Nikasema, baby, unajua nakupenda sana mwenzako. Yaani nimeshakuzoea. Akacheka akasema, najua. Nikasema, lakini mimi sijui kuhusu wewe. Hivi kweli unanipenda? Denim akanitazama na yale macho yake mazuri mno, akasema, Maimuna, nimetoka mbali na kuacha mengi kukufuata wewe huku. Nilistuka nikasema, ulinifuata mimi kivipi wakati umekuja kikazi? Denim akanibusu akasema, nachotaka ni wewe kuwa na mimi tu, wala usiwe na mtu mwingine. Usilale na mtu mwingine tafadhali. Nikasema sawa baby. Siku hiyo tulikuwa na kulala na Denim. Siku iliyofuata Denim aliniaga kama kawaida kuwa anaenda kazini na akasema anikute, nikamjibu sawa. Nikiwa nimejilaza chumbani kwa baby mida ya mchana, simu yangu iliita. Alikuwa ni Roman. Nilisonya kwanza kisha nikapokea, halafu nikakaa kimya. Roman akasema, umeshindaje mke wangu? Nikasema salama kiasi, nahisi homa. Akasema, utakuwa upweke baby, lakini usijali, mimi nishafika Kigoma, niko kwenye gari hapa nakuja hapo hotelini. Kusikia hivyo nilistuka, amefika huyu. Nikasema kweli baby? Akasema ndiyo, nina kama dakika 5 nipo hapa. Mpenzi wangu nimekumisi sana. Nilikosa pozi nikaamka na kuanza kuvaa haraka haraka huku naongea na simu. Nilitoka haraka chumbani kwa Denim nikaingia chumbani kwangu. Nilikata simu. Ilibidi nivutevute shuka na kupakia mafuta na manguo kwenye begi langu ili angalau nionekane nilikuwa nakaa chumbani hapo. Nilienda na bafuni, nikafungua maji na kulowesha mswaki na sabuni, angalau nionekane nilikuwa natumia vitu bafuni. Nikarudi nikajilaza sasa kitandani. Meseji iliingia katika simu yangu, iliandikwa, Maimuna, usinisaliti, mimi nakupenda sana. Nataka kukuchukua tukaishi wote tafadhali. Ilitoka kwa Denim, moyo wangu ulipasuka. Sasa nafanyaje? Huyu shem pamoja na yote amenitoa mbali sana. Naanzaje kumwacha kwa ajili ya mkaka nisiyemjua kabisa? Lakini nampenda sana Denim. Ngoja nizuge hapa kisha nitafute sababu nimkasirikie Roman. Nisuse niondoke nirudi zangu kwa Denim. Shem Roman alifika, mimi hata sikumchangamkia. Akaja kitandani akanikumbatia na kunibusu akasema, pole baby na upweke. Mimi nikasema asante, pole na wewe na safari. Akasema asante baby. Nikasema mbona umekuja kimya kimya, kwa nini? Au hukutaka kuniambia? Ulihisi nitakuroga nini? Si mkeo alisema mimi ni nyani wa shambani, mchawi. Roman akasema hapana baby, kwa nini unawaza hayo jamani? Nilitaka nikushangaze tu mpenzi wangu. Najua utakuwa umenimisi sana. Mimi nilimtazama nikasema hapana, ulipaswa kuniambia bwana. Akasema nisamee mpenzi wangu na kuonesha nimekosa, nimekuletea zawadi hii hapa. Alifungua box na kutoa simu nzuri mno kuliko hata ya mkewe. Nilistuka nikasema ya kwangu hii? Akasema ndiyo baby, na huu ni mwanzo, maana kwanza ukirudi harudi kwa yule mwanamke. Nimeshakutafutia nyumba mke wangu, utaishi huko kwako. Nyumba ni nzuri, najua utaipenda my love. Nilifurahi eti nikasema unaongea kweli Roman au unanitania jamani? Akasema naongea kweli kabisa mpenzi wangu, una kwako sasa hivi baby, na nataka useme biashara gani unataka nikufungulie, maana tunaenda anza maisha rasmi sasa mimi na wewe. Nikasema sawa, nitakwambia.
Nilipokea simu huku nachekelea. Alishaichaja akatoa laini zangu kwenye simu ya zamani, akaweka katika huu msimu brand kabisa wa gharama ya juu. Akanifundisha kuitumia kisha akasema, haya baby, kazi kwako. Nilimkumbatia na kumbusu Roman, alifurahia mara akaanza kunishikashika. Nikasema, baby, unataka kufanya nini? Akasema, nimekumisi baby wangu. Najua utakuwa umemaliza siku, si ndio? Mimi nikasema hapana, bado mimi sijamaliza. Akasema, kwa leo utanisamehe. Mimi nataka hivyo hivyo. Ha, nilimshangaa, huyu vipi? Akasema, Maimuna, nina hali mbaya sana. Na unajua wewe pekee ndiye mke wangu. Huko kwingine wala sifanyi. Leo sijiwezi kabisa. Naomba nipe hivyo hivyo baby. Nilimkumbuka Denim na makatazo yake, na huyu yuko serious. Anataka sasa nafanyaje? Nikasema, lakini baby, mimi kwetu mwiko kufanya mapenzi katika hali hii. Roman akasema, tutaomba msamaha, maana mimi sijiwezi kabisa. Ha, huyu vipi? Mbona hivi? Hapa nikizubaa kweli atafanya. Nikasimama nikasema, nashindwa kabisa kukuelewa wewe mwanaume. Unasema nini? Ya unataka ulale na mimi nikiwa katika siku zangu? Tabia za wapi hizo na unasema unanipenda mimi? Niliongea kwa ukali, Roman hakunisikiliza. Alisimama akanikumbatia akasema, usinitanie Maimuna. Usitake mimi nieleze sana au niamini nilichoambiwa. Nachotaka kwako ni penzi tu basi, sio kitu kingine. Kaambiwa nini? Akasema, Maimuna, unanidanganya mimi sio? Kama uko kwenye siku mbona hujavaa kitu? Nilifukuta kukataa, lakini Roman alinizidi nguvu akawa ameniweza akafanya yake. Sikupenda mimi, nilihisi kuumia moyoni sababu niliona kabisa nimemsaliti Denim wangu. Roman alivyomaliza akasema, asante, nimekuta kama nilivyoiacha, sababu nimeambiwa na mhudumu wa hapa kuwa ulikuwa unalala na mwanaume chumbani kwake. Mimi nilikuwa na hasira hapo, nikasema hebu niache huko, mbakaji mkubwa wewe. Yaani unanibaka mimi Roman? Kwa hili siwezi kukusamehe, wewe ni muuaji. Niongea huku na nyanyuka kabisa. Nilikuwa na hasira na nilikuwa ndo nishapata sababu ya kumwacha hivyo. Roman akasema, Maimuna, hujui jinsi gani nakupenda na naumia na nilivyoambiwa. Nimefanya hivi sababu nilitaka kujihakikishia, lakini nini nimekuta, wala hata hutoki chochote, hauko kwenye siku wala nini. Kwa nini umenidanganya? Nikasema, unataka kujua kwa nini nimekudanganya, si ndio? Sababu sikupendi na sikutaki, ndio maana sikutaka lala na wewe. Wewe si una mke wewe? Nenda kwa mkeo na watoto huko, mimi niache, siwezi ishi na mwanaume mwenye roho mbaya, mbakaji kama wewe. Roman akasema, mke niliye naye ni wewe tu na sio huyo mwingine, maana nimeshaachana naye na ukitaka kujua shika. Akafungua begi lake akatoa bahasha akasema, akawa ananipa mimi. Nikasema sitaki kujua mimi, achana na mimi. Roman akatoa karatasi akasema, hii ni talaka ya mimi na yule mwanamke, sipo naye na niko single, na wewe ndiyo mke wangu Maimuna. Nilistuka, nilishika yale makaratasi, kweli ni talaka kabisa. Sikuamini, ina maana Roman ananipenda mimi kiasi hiki, lakini mimi nampenda Denim. Roman alinikumbatia mimi, nikamsukuma, nikavaa nguo na kutoka chumbani. Sikuelewa hata nakimbilia wapi. Sasa nitoka kabisa hadi nje ya hoteli. Roman akawa ananifuata nyuma huku ananiita. Mimi niliona gari ya abiria nikapanda. Nikiwa garini nikahisi vitu vinanitoka huku chini. Mimi nilishuka nikajitazama, zilikuwa ni damu. Mbona hivi? Sio siku zangu hizi, zinatoka wapi? Nilijiuliza hapo, sina cha nguo ya ndani wala nini. Niogopa sana, maana zilikuwa zinatoka nyingi hadi zikaanza kushuka miguuni. Lile gari lilikuwa la watu wachache tu, likazunguka mara konda akasema, dada, hapa ndio mwisho wa gari. Nikasema ha, sawa. Niogopa kusimama sasa, maana najua nishachafua gari ya watu, lakini nikajitahidi kusimama. Ile nasimama tu, nilihisi damu nyingi kama bomba zikinimwagika. Niliogopa sana. Kaka nisaidie, naomba kitu niweke huku, damu zinanitoka. Kaka, nitakufa mimi. Niliongea huku nikilia. Yule konda alinitazama kwa mshangao. Mimi damu hapo zinamwagika mno. Nikaanza kuhisi kizunguzungu, mara nikamuona Denim kasimama upande wa pili wa barabara. Nilimtazama naye alikuwa ananitazama tu bila kufanya lolote. Muda huo navuja damu nyingi mno. Mara nikaona giza zito usoni kwangu.
Baada ya hapo sikujua nini kimetokea tena. Nilikuja pata fahamu baada ya kusikia maombi, yaani watu wanaomba kweli kweli. Nifumbua macho nikajikuta niko kanisani, nimezungukwa na watu wanasali mno, tena wapo wa kike na wa kiume. Nini kimetokea na hapa nimefikaje? Nilijiuliza bila kupata majibu. Waliendelea kuomba watu, mimi hapo nilikuwa nimelala chini. Nikanyanyuka nikakaa, mara nikasikia, Maimuna, umeamka mke wangu. Nilistuka nikatazama upande sauti ilikotoka, alikuwa ni Roman. Moyo wangu ukafarijika, maana nilikuwa sielewi kabisa niko wapi na hawa watu wananiombea ni kina nani. Nikasema ndiyo. Wakati huo wale watu ndio walikuwa wanamalizia kusali. Baba mmoja akasema, asante Yesu. Akanishika mkono na kuninyanyua. Mimi hapo sielewi hata nini kimetokea. Yule baba akasema, binti yangu, mimi ni mchungaji wa hili kanisa. Pole sana na matatizo binti yangu. Sikuelewa matatizo gani ambayo anayoyaongelea huyu mchungaji. Nikasema tu asante. Akasema, unajisikiaje sasa hivi? Nikasema najisikia vizuri tu. Akasema, unajua umefikaje hapa? Nikamwambia hapana. Akasema, nitakufahamisha ila kwanza kaa hapo kwenye kiti. Nikakaa, akamuita mama mchungaji, kisha akamwagiza alete maji. Mama mchungaji alienda kisha akarudi na chupa kubwa ya maji. Mchungaji aliyaombea yale maji kisha akanipa akasema, kunywa binti yangu. Nikashukuru, maana kusema ukweli muda huo nilikuwa nasikia kiu kikali sana, hadi shingoni palikuwa kama panakaa la moto. Nilikunywa mno yale maji hadi chupa ikafika nusu, ndio nikaacha. Mchungaji akasema, wapendwa, nashukuru sana, Mungu awabariki kwa ibada tuliyomfanyia binti yetu huyu. Naomba kwa sasa muende kanisa kubwa niwakute huko. Mimi nibaki na binti na huyu mume wake hapa. Wale walikuwa wananiombea wakasema, ameni mchungaji. Kisha wakaanza kutoka, akiwemo mama mchungaji. Mchungaji akasema, mama mchungaji, naomba wewe ubaki pamoja nasi hapa. Akasema sawa. Hivyo tukabaki wanne. Mchungaji akasema, binti yangu, wewe unaitwa nani? Nikasema mimi naitwa Maimuna mchungaji. Akasema, aha, unakumbuka mara ya mwisho ilikuwaje kabla hujapoteza fahamu? Mimi nilifikiria nikawa sikumbuki, nikasema sikumbuki, kwani nilipoteza fahamu? Akasema ndiyo, kwani wewe unajua hapa uko wapi? Nikasema najua nipo Kigoma na Roman. Mchungaji akasema sawa, pole sana, kweli uko Kigoma, lakini binti yangu. Kabla hajamalizia nikasema nakumbuka niligombana na Roman, nikaondoka nikapanda daladala, lakini nikiwa humo nilianza kuvuja damu, ndio nikaona giza. Mchungaji akasema aha, umekumbuka binti yangu? Nikasema ndiyo. Akasema sasa binti yangu, ukuwahi toka damu? Nikasema mchungaji, nilitokwa damu kabisa, zilikuwa zinamwagika. Akasema hazikuwa damu, ulikuwa unaweweseka tu binti yangu, ulikuwa na jini. Nilistuka nikasema jini? Jini gani? Akasema unakumbuka umewahi ota ndoto huko na mwanaume mkifanya tendo? Nikasema ndiyo nakumbuka. Akasema ndio jini lenyewe, ni jini mahaba lile, na ndio lilokupeleka ukaanza kuwa kama kichaa. Nikasema sielewi unasema nini? Akasema mwanangu, ulichanganyikiwa ukawa unakimbia mtaani ukisema unamfuata mpenzi wako Mwarabu. Bahati nzuri mume wako alikuwa anakufuata, ndio akasaidiwa na watu kukukamata na kukupeleka hospitali. Ulifika pale ukawekwa wodi ya wenye tatizo la akili, umekaa wiki pale. Sikuamini mimi kusikia hayo, nikasema mchungaji, mimi naota au unanisimulia stori ya mtu mwingine? Akasema hapana, ni kweli. Siku moja nilikuja mimi kutembelea wagonjwa, wakati nasali wewe ulianguka, nikakuombea sana ukatulia, lakini bado ulikuwa unaweweseka kuhusu huyo mpenzi wako na mambo mliokuwa mnayafanya, ukaacha kuwa mkali na kupiga watu. Nilikuja siku ya pili kukuona, nikakuta sio wewe, ila kuna jini kabisa ndio limekupanda sasa, maana sauti yako pia ilikuwa inatoka ya kiume. Ndio niliongea na mume wako, tukaongea na dokta mmoja, mimi namfahamu, akakupa ruhusa, ndio tukakuleta hapa kanisani. Sikuamini kama mimi ndiye nimefanya yote hayo. Mbona sikumbuki? Na hilo jini jini gani? Mbona sikumbuki kitu?
Naam, hiyo ni sehemu ya 11 ya simulizi inayokwenda kwa jina la Maimuna.
Usikose kufuatilia simulizi hii katika sehemu ya 12 ili uendelee kuifurahia zaidi simulizi ambayo mwanadada Maimuna anaendelea kutupatia. Hii ni Maimuna.